Nitoe maelekezo, credit zote zitazoenda kuuzwa lazima aliyewekeza aje na certificate ya kusema kwamba aliuza kaboni kutoka Mbulu, aliuza tani 20 na kila tani bei ya soko ilikuwa. Tuje katika mkokotoo wetu ule wa asilimia kwa mujibu wa ibara 34 ya kanuni yetu ambayo inaonyesha mwekezaji anapata asilimia ngapi, kijiji ama owner anapata asilimia ngapi, halmashauri ya wilaya inapata asilimia ngapi, ambapo na zile asilimia 2, moja inabaki ofisi ya Rais TAMISEMI, moja inakuja katika mamlaka za nani za mikoa kwa ajili ya usimamizi. Lengo kubwa ni ajenda ya transparency. Jambo la kwanza nawapongeza Carbon Tanzania, lakini lazima nataka huku mbele mwende mkaweke uwazi. Tunataka makampuni yote, na hii ni agizo la Carbon Monitoring Center, kituo chetu cha kusimamia biashara ya carbon, wahakikishe watu wote tunaowapa endorsement katika majadiliano yote wafahamu wana sababu ya kufanya disclosure baada ya kuuza biashara. Kwanza umeuza soko la Chicago, soko la India, soko la Uingereza, tarehe ngapi uliuza, tarehe ngapi, na bei ya tani siku hiyo ya soko ilikuwaje, bei ya carbon. Na naomba niwaambie katika hili serikali itahakikisha inafanya enforcement vizuri wa sheria na kanuni zake. Niwatake wawekezaji wote wawe wawazi, maana hawa Watanzania ni maskini. Maanake kinachopatikana kwa rasilimali ya nchi yetu iliyokuwepo lazima kirudi kwa Watanzania vizuri.
Sisi kama sekretarieti ya mkoa tunategemea kupokea 1% ya fedha hizi zote, na 1% ya bilioni 4.7 ni fedha nyingi sana. Kama zikija bilioni 7, 1% ya bilioni 7 hiyo bado sio fedha ndogo. Fedha hiyo tunapoipata sisi kama sekretarieti ya mkoa inaendelea kufanya kazi mbalimbali za kuratibu na kusimamia swala hili la biashara ya hewa ya ukaa pamoja na kuangalia mazingira kwa ujumla. Tunapenda sana kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi wananchi wa Manyara tunamshukuru kwa sababu fedha hizi zimetusaidia kwenye kuboresha masuala kadha wa kadha, haswa huduma za kijamii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumza hapa. Mheshimiwa Waziri, fedha hizi sisi zinatusaidia watoto wetu wa jamii za Wahadzabe kama ulivyoona hapa, Wadatoga, lakini Wamasai wenyewe wameendelea kusomesha watoto katika shule za sekondari pamoja na vyuo na vyuo vikuu kwa kutumia fedha hizi za mapato ambayo tunapata kutokana na hewa ya ukaa.